Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19. Daudi anachokifanya kwanza, anauliza kwa Bwana, je, niwapandie? Cha kwanza nithibitishie kama ni Bwana unasema. Sasa nisikize vizuri, kiashiria kimojawapo cha kujua kwamba sauti unayoisikia ndani yako ni ya Mungu au sio ya Mungu, inayokupa maelekezo ya kufanya jambo fulani, ni uhakika wa ushindi na usalama. Ukiwa ndani yako unataka kufanya jambo, labda unasikia sauti ya kuanzisha biashara na huna uhakika wa ushindi wa faida na usalama wa hiyo biashara, tulia kwanza. Lakini unataka kuanzisha mahusiano, kijana amekuja amekwambia nataka kuanzisha mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa. Wakati unapoenda kuomba, moja ya kitu unachotakiwa uchomoke nacho kwenye maombi yako ni uhakika wa ushindi na usalama, kwamba nitaingia hapa na nitafanikiwa. Ukiona unataka kuanzisha maombi, Mungu anakuelekeza kufanya maombi ya aina fulani, labda ya kuvunja, labda ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuwaombea ndugu zako waokoke. Moja ya kitu ambacho kitazaliwa ndani yako ni uhakika wa ulinzi na usalama. Usije ukafanya kitu ambacho Roho Mtakatifu ndani yako hakushuhudii ulinzi na usalama kwenye hicho. Na ngoja nikwambie, kwa sababu wewe ni nafsi na kwa sababu wewe ni roho, kunapokuwa na uhakika wa usalama ndani yako unasikia kabisa, na kunapokuwa hakuna uhakika ndani yako kuna kahuru fulani kanapotea, na ndani yako kuna kawasiwasi kanaingia. Hapo usifanye chochote. Wazungu wanakwambia in doubt never act. Wakati wowote wa wasiwasi usifanye kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana kujua hilo, na unapokuwa na uhakika wa kujua hilo, ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu anasema hivi, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, wananifuata. Kwa nini wananifuata? Kwa sababu nawapa uzima. Kwa hiyo kinachofanya wanifuate ni uzima, sio tu wananifuata. Sasa leo ngoja nikusaidie wasiojua, Ibrahimu aliondoka nyumbani kwao akiwa na miaka 75. Hebu sema 75. Sasa nisikize vizuri mtu wa Mungu hapa. Haiwezekani tu sauti ikaja ikakwambia toka kwenye nchi ya baba zako. Umezaliwa hapo, umeolea hapo, unazeeka ukiwa hapo, alafu kiolela tu mtu anakwambia toka. Sio kitu rahisi. Miaka 75. Sasa angalia kilichomfanya Ibrahimu atoke. Kilichomfanya Ibrahimu atoke ni hiki: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sikiliza sasa, anaanza kupata uhakika wa uzima, usalama na ulinzi. Nami nitakubarikia utakapoenda. Aha, hichi ndio kitakachofanya nitoke. Na jamaa yote ya mataifa watajibarikia kupitia wewe. Oho, hichi ndio kitakachonifanya nitoke. Nami nitakufanya kuwa kama mboni ya jicho langu, atakayekugusa wewe amenigusa mimi. Aha, nami nitafanya uzao wako kuwa kama mchanga wa bahari na nyota za aha, hichi ndio kitakachofanya nitoke. Nami nitawafanya uzao wako wamiliki mataifa. Ulinzi na usalama na uzima. Uhakika ukishazaliwa ndani yako, hapo ndo unatoka. Na ndio maana ukija kwa Yesu umekuja mahali salama. Ukiokoka umekaa mahali salama. Ukiwa mwombaji umekuwa mahali salama. Ukimfuata Yesu umeenda mahali salama, maana unapata uzima, alafu unajua mchungaji unayemfuata na una uhakika wa ulinzi na usalama.